Kwa mara ya kwanza mtandao wa Boomplay ulianzishwa mwaka 2015. Kwa hiyo mpaka this time around ni mtandao ambao una takriban miaka 6 hivi. Ni mtandao wa kustream ngoma kwa maana ya audios. Mwanzoni ni mtandao ambao ulianza ukiwa umelenga kustream ngoma za wasanii kutokea ndani ya mipaka ya Afrika, lakini this time around ukaweza kuwa include mpaka wasanii wa kimataifa. Kwa hiyo mtandao ambao unafanya kazi na wasanii wengi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika, wasanii kama Eminem, Tekno, Post Malone, Nicki Minaj, Lady Zama, Lil Wayne, Bob Marley, Davido, Zlatan, Mafikizolo, Harmonize, Diamond Platnumz, Tamia Maloon, Anati, wasanii Lady Gaga, wasanii wengi wamekuwa wakifanya kazi na mtandao wa Boomplay. Ni mtandao wa kustream music audios, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdukaal akiwa ni moja kati ya watumiaji na watu ambao wana account kwenye Boomplay. Ina takriban watumiaji milioni 75 duniani kote, na CEO wake anafahamika kama Joe Hee. Harmonize ameweza kushika namba 1 kwenye mtandao wa Boomplay. Ameshika namba 1 wapi? Na nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Na kumbuka kama ni mgeni alafu kaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ile entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdukaal, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Rajabu Abdukaal, lakini wengi tunamfahamu kama Harmonize, na this time around ameanza kujiita Bakhresa. Ni kwamba nyimbo yake ambayo inafahamika kama Mwaka Wangu ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kuweka rekodi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni nyimbo ambayo imeshika namba 1 kwenye mtandao wa Boomplay. Lakini licha ya kwamba ni nyimbo ambayo imeshika namba 1 kwenye mtandao wa Boomplay, tayari ni nyimbo ambayo mchungaji Jodev kutokea katika kanisa la Mungurumo wa Upako kule Arusha ni moja kati ya watu ambao ameweza kuruhusu wimbo wa Mwaka Wangu uweze kupigwa kanisani kwake, na hii ilikuwa ni siku ya jana ambapo ilikuwa ni Februari tarehe 20, 2022. Hii ni taarifa njema kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdukaal all the way from Mtwara, Tanzania. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kutoka kwa mtu mzima Jeshi. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi kuweza kumpongeza mtu mzima Jeshi kwa ajili ya wimbo wake. Kwanza kabisa kuweza kushika namba 1 kwenye mtandao wa Boomplay. Ni wimbo ambao umestreamiwa sana ndani ya mtandao wa Boomplay hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo umeweza kuzitupa mbali nyimbo za Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Umeweza kutupa mbali nyimbo za Ali Saleh Kiba, umeweza kutupa mbali nyimbo za Rayvanny, Vanny Boy, Toli la Kichina, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa. Umeweza kutupilia mbali nyimbo za Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kama Zuchu, na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya poa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na ambao wamekuwa wakikitumikia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni pongezi nyingi ziende kwa mtu mzima Harmonize kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya day and night, ambavyo amekuwa akivifanya daily, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Amekuwa akifanya kazi kwa weledi mkubwa, akifanya kazi kwa kujituma, na ndiyo matunda yanakuja kupatikana pia. Lakini shao nyingi ziende kwake kwa mara nyingine tena, kwa sababu kuona mpaka mtumishi wa Mungu na wimbo umetoka kwa intention ya kuwafurahisha vijana wa mtaani, mtumishi wa Mungu anaweza kuirecognize nyimbo hiyo na kuweza kuipa credit kanisani kwake na kuweza kuruhusu ipigwe kama one of the gospel songs au ipigwe kama inspirational songs pale kanisani kwake. Hichi ni kitu ambacho kimeweza kuinspire watu wengi waweze kuwa kipindi ambacho wanaandika mashairi waweze kuzingatia vitu vingi ili nyimbo zao ziweze kutembea na kuweza kupigwa sehemu tofauti tofauti, kama ambavyo alidai kabla hajaachia wimbo huo kwamba Ni wimbo ambao utaweza kupigwa sehemu tofauti tofauti, kwenye kumbi za starehe, kwenye sehemu yoyote ile, kwenye sehemu za kanisa na sehemu zozote zile. Ni kwamba ni wimbo ambao ni inspiration song, na kweli alichokisema Harmonize kimeweza kujidhihirisha mapema hii leo. Sasa kitu kingine ambacho inabidi kifahamu ni kwamba tukio kubwa ambalo linasubiriwa this time around ni Carnival ya Harmonize ambayo inafahamika kama Afro East Carnival, moja kati ya tamasha ambalo litafanyika maeneo ya Tabata Shule, na Harmonize tayari kasha unlock listi ya wasanii ambao wataweza kuhusika au wataweza kuwapalaa wakazi wa Dar es Salaam katika tamasha hilo. Na in case ulipitwa na baadhi ya video ambazo nilikuwa nishawasogeza wasanii hao ni pamoja na Otile Brown, Skales, Mario, Harmonize, Eddy Kenzo, Dayna Nyange, Awilo Longomba, Big Fizzo, Bruce Melodie, Angela, Yaredi Nego, Moni Centrozone, MC Bala, Johnny Flog, Kinata MC, Ibra, Ambalulu, Kusa, Stamina, Sarafina, Satibi, Malifa, Baddest, Fik Fameica, AT Mfalme, Chid, Kill, Benipo, Mabantu, Sholo Mwamba, Dulla Makabila, Mzee wa Box, Lord Music pamoja na Kayumba ndio wasanii ambao tayari Harmonize amesha unlock kwamba wataweza kuwapenisha au wataweza kukiamsha katika tamasha la Afro East Carnival ambalo litafanyika maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Ngoma ya Harmonize kuonekana kwa mara ya mwisho ni ngoma ambayo inafahamika kama Toroka. Ni ngoma ambayo msanii wake ye mwenyewe ambaye yuko chini ya lebo yake ambaye anafahamika kama Angela ndiye mtu ambaye ameweza kumwalika au kuweza kumshirikisha katika nyimbo hiyo. Ngoma inafahamika kama Toroka, ni nyimbo ambayo ipo kwenye maadhi ya muziki ambao umeoriginate kutokea South Africa, muziki ambao unafahamika kama Amapiano. Mpaka nazama mitamboni, imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, imekaa namba 9 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini watu zaidi ya 259,000 wameweza kuitazama huku likes zaidi ya 16,000 zimehusika. Imekaa namba 4 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini zaidi ya subscribers 217,000 pia wamehusika kwenye YouTube channel ya mtu mzima Angela, na comments zaidi ya 1600 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo ya Toroka ambayo ni The Black Queen featuring Harmonize, Amonenga, Jesh Tembo, Rajabu Abduka all the way from Mtwara, Tanzania. Ni moja kati ya mkito ambao unafanya poa mpaka this time around kwenye mtandao wa YouTube, lakini kwenye digital platform zote nazungumzia Boomplay, Audiomack, nazungumzia Deezer, nazungumzia Apple Music, Spotify na nyinginezo nyingi. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, one more time napenda tena kumpongeza Harmonize kwa hizi rekodi ambazo amekuwa akizivunja. Let us wait for the new smash ambayo ataiachia siku ya tarehe 4 March 2022, na siku hiyo Diamond Platnumz pia naye anaachia extended playlist yake au tukiziita EP kwa mara ya kwanza toka aanze muziki wake. So na sign out. Boom shakara.